Pierre-Emerick Aubameyang, huyu ndiye mchezaji kutoka Afrika aliyefunga magoli mengi katika ligi ya Bundesliga, amefunga magoli 98. Lakini mchezaji aliyetoka kusini mwa jangwa la Sahara ambaye amefunga magoli mengi kwenye msimu mmoja katika ligi ya Misri, naye si mwingine ni Augustine Mabululu. Ndiye huyu ambaye anaenda kukutana naye Simba Sports Club katika michuano ya CAF Confederation Cup. Nipo na brother Geoffrey Mwamnyanyi. Kubwa zaidi tunaenda kumtazama mchezaji huyu, athari yake ipo vipi, lakini pia Simba Sports Club waweke safu ipi ya ulinzi licha ya sasa hivi kuwa na mabeki wengi katika eneo la kati, lakini pia kote pembeni. Tutaangalia kiujumla safu gani ya ulinzi ambayo hii itakuwa bora, pengine labda wataweza kumzuia Augustine Mabululu. Lakini kitu ambacho kinafanya sisi tuendelee kuwa hapa na kinatupa nguvu ni Tannice Pool Table. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza mapool table, wanapatikana Mabibo Hostel. Chukua namba yao ambayo unaiona hapo chini, wasiliana nao, alafu mambo ya bei na kadhalika mtawasiliana nyinyi na ofisi. Brother, kwema
Salama ise.
za siku kadhaa.
Mshukuru Mungu hatulalamiki, tuko vizuri.
Yes.
Mimi na wanao nizunguka.
Nashukuru Mungu.
Wewe
Namshukuru Mungu niko vizuri.
karibu.
Yes. Ukipita mitandaoni anapostiwa sana Mabululu. Wapinzani wanasema kazi mnayo kwa huyu mwamba. Lakini mashabiki wa Simba pia nao pembeni wanasema da, huyu jamaa tutamzuia vipi? Nikamwambia msijali, nikienda Data Sports yupo brother Geoffrey Mwamnyanyi, tutamuuliza unahisi kimo chake yeye labda akae Chamou Karaboue ama Brother Kihamza ama style ya mabeki wa Simba na style ya Augustine Mabululu, unahisi safu gani ya ulinzi inaweza ikafanya vizuri dhidi ya Augustine Mabululu? Lakini nimeanza na Pierre-Emerick Aubameyang, ukiangalia urefu wake, mwili kidogo unaendana kidogo na Augustine Mabululu. Tuanze safu ya ulinzi ya klabu ya Simba
Nani ambaye mwili wake unaendana na Mabululu?
kwa urefu, Pierre-Emerick Aubameyang.
Wa nani? Ah, okay.
Ukajua nani?
Nikajua nasema Chamou Karaboue.
La, hapana.
Chamou Karaboue ni mrefu kidogo nafikiri kwa Mabululu.
Okay.
Mabululu futi 5 na inchi 10 hivi kama kumbukumbu zangu ziko sawa sawa.
Yes.
Lakini tunachokiangalia, unajua watu wengi wanaangalia kwa kufananisha maumbo.
Yes.
Lakini sisi tunachoangalia kwenye football tunaangalia tabia mama. Kuna wachezaji wana kimo kifupi wanaweza kuruka juu vizuri. Kuna wachezaji warefu wavivu kuruka. Kuna wachezaji wa wastani wanaweza kuruka na kuna wachezaji ambao ni wa wastani hawawezi kuruka. So kwa character yake ni nini? Hiyo ni sehemu moja.
Yes.
Lakini kwenye eneo la ushambuliaji, ili uweze kufanya kazi, lazima kuna watu wa nyuma yako wanatakiwa wafanye kazi kubwa zaidi. Na ili uweze kwa sababu umeuliza kwenye eneo la ulinzi la Simba, ili Simba waweze kufanikiwa hawatakiwi kumtazama Mabululu kwenye eneo la ushambuliaji.
Yes.
Wanatakiwa kumwangalia nani ambaye anafanya hawa washambuliaji kwenye eneo la juu waweze kupata hizo huduma.
Yes.
So eneo la kushughulikia, yani eneo la kutoa huduma. Ukikuta sehemu maji bomba limepasuka, maji yanatoka, usihangaike kuziba pale ambapo maji yanatoka kama na pressure kubwa. Kaangalia kule kwenye chanzo ndio ufanyaje? Ufunge. Ukifunga ukija hapa unarekebisha kwa uzuri tu. Kwa hiyo kwenye eneo la ushambuliaji sehemu kubwa ya pressure inatoka kwenye eneo lake la kiungo.
Okay.
Unless otherwise kama utatumia ma center back kama ma deep playmakers kutoka mipira hapa chini iende moja kwa moja juu.
Yes.
Kiasi ambacho kwa timu yote ambayo iko makini, maana yake mnaweza kuscan movement ya mpira mpaka movement ya mchezaji. Yaani kama mipira mirefu itakuwa inatoka kwenye eneo la ulinzi alafu inakwenda moja kwa moja, kwa timu yote ambayo iko makini inaweza kujua mipira hii tunajiandaa kucheza mipira ya juu.
Yes. Okay.
Kama wanacheza hivyo wakati mipira ya juu inapigwa, maana yake kuna mtu anaweza katembea na huyo mtu ambaye anatakiwa kupewa mipira na akambadilishia njia au akamuondolea utulivu kwenye njia ya kukimbia, ukajikuta mipira inakuwa zawadi na kuanza kucheza nyinyi.
Yes.
So tactically hatumwangalii Mabululu kwenye sifa zake ambazo zinakamilisha technical quality yake.
Yes.
Tunamwangalia mpango wa kuizuia timu, na actually Simba hawaendi kucheza na Mabululu.
Yeah.
Unaweza kutoa muda wa kumwangalia Mabululu kama mchezaji hatari, lakini Simba wanapaswa kucheza na Al Ahli Tripoli. Na ukicheza na timu maana yake unaweza kumzuia mtu, lakini ukicheza na mtu unaweza ukashindwa kuizuia timu kwa sababu timu ina wachezaji wengi, wachezaji 11 ndani ya uwanja kuanzia kwa goalkeeper.
Yes. Yes.
Uwepo wa zile namba kuanzia namba 1 mpaka namba 11 Ni mfumo kwa ajili ya mawasiliano. Yaani anayecheza kwenye eneo la namba 5 ni rahisi kuwasiliana na namba 4 wake, ni rahisi pia kuwasiliana na namba 3 au anaweza kuwasiliana na namba 2 wake. Ni ngumu kwa namba 5 kuwa na mawasiliano ya karibu ya kimpira na namba 9, kwa sababu hapa katikati kuna maeneo mengi yanatakiwa ziunganishwe sequence ndio yaweze kufika kwenye hilo eneo huko. So ukimchukua Mabululu ukafikiri kwamba ndo atakuwa mtu hatari, unaweza ukajikuta unaruhusu watu wengine wakufunge. Kwa hiyo atakaa kama mtu anayetengeneza threat ya uwepo badala ya kutengeneza threat ya mkakati wa kiuchezaji. Lakini bado huwezi ukadogolesha ubora wake, kwa sababu Mabululu umemwona kwa mfano kwenye AFCON akiwa na timu yake ya taifa ya Angola, unaona jinsi gani ambavyo ameweza kuisaidia timu yake. Nafikiri appearance na mara 33 kwenye timu ya taifa, magoli 11, ni aina ya mchezaji ambaye unasema huyu ni hatari. Lakini technical quality yake anaweza kukufunga juu, anaweza kufunga na mguu wa kushoto na mguu wa kulia. Moja kati ya silaha ya Mabululu ni anticipation. Yaani ukikosea mpira ukazagaa kwenye eneo lako, anajua mahali pa kupeleka mpira, anajua kwamba ile milingoti ile miamba mitatu, kwa maana ya mwamba wa juu kwenye upana futi 24 na futi 8 za pembeni, anajua kupeleka mpira kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo Simba safu yake ya ulinzi inapaswa kumchunga kwenye tabia zake mama, lakini inapaswa kucheza na Al Ahli Tripoli. Ukitaka kujua Al Ahli Tripoli kwa nini wamemsajili Mabululu, ni kwa sababu ameangalia pengine quality ambayo amekuwa nayo si quality ambayo inaweza kuwavusha kwa wepesi kwenda kwenye hatua nyingine zinazofuata. Ukiwaangalia hawa Ahli Tripoli washacheza hapa Tanzania mara kadhaa, walishakuja wakacheza na KMK Zanzibar, hivi tunazungumza kutoka kucheza na Uhamiaji, na ni timu ambayo aina yake ya kiuchezaji haitofautiani sana na mataifa mengi ambayo yana kama yana asili ya mpira wa Afrika Kaskazini. Lakini wao challenge ambayo wamekuwa nayo Al Ahli Tripoli ni maturity ya mchezaji mmoja mmoja kwenye kucompete. Si bora kama unazungumza labda wachezaji wa Ahli, wachezaji sijui wa Wydad, sijui wachezaji wa Raja, hawajafika kwenye hiyo level. Ila ni wachezaji ambao technically wamelelewa kwenye misingi sahihi ya kucheza mpira. So ukiwachukua kama timu utawaona ni wachezaji ambao kama timu wanaweza kufanya kitu, lakini ukienda kwenye mchezaji mmoja mmoja bado unaona Al Ahli Tripoli wana mzigo mkubwa kwenye kucheza na Simba. Unazungumza Simba ambayo wako kwenye 10 bora kwenye renki za CAF. Lakini Ahli wanatoka kwenye 30, wanakuwa kwenye 33, 30 na ngapi huko. So ukichukua hiyo picture ya ujumla ya ubora wa Al Ahli Tripoli ukachukua na Simba kwa namna nyingi zozote, unaona Al Ahli Tripoli wanasubiri kuwa timu ya pili kwa Simba. Yaani Simba wanakuwa nafasi ya kwanza, Ahli wanakuwa nafasi ya pili. Lakini kwenye swali lako mama, kwa maana ya kumwangalia Mabululu, utamwangalia kwa sababu yes ni mshambuliaji hatari. Na Afrika inapitia, no, not Africa even, yani ni dunia kama inapitia kwenye changamoto ya kupata washambuliaji ambao una uhakika. Yaani leo tukiulizana hapa kwa mfano, wewe ni mfuatiliaji mzuri wa football ya Ulaya. Umeona nomination ya Ballon d'Or jinsi ilivyotoka. Ni ngumu sana kusema moja kwa moja fulani ana deserve Ballon d'Or kwa sababu yani ubora wao hawajaachana sana. Labda kinachoweza kuwa kinawatofautisha kusema huyu apewe ni medali ambazo pengine wamezivuna kwenye timu za taifa, kwenye klabu walizopita. Lakini ukichukua hata huyu aliyefanya vizuri kwenye timu ya taifa ukamleta ukamweka kwenye mzani na yule ambaye hajafanya vizuri kwenye timu ya taifa, individually, ile hali ya mmoja mmoja, unasema mbona kama hawapishani sana. Yani kuna kitu kimembeba kwa sababu kuna taifa lake kafanya vizuri. Lakini yani leo nikupe mfano, umchukue Ronaldinho Gaucho huyu hapa, alafu ukamchukua Kylian Mbappe ukamweka hapa bila kumkosea heshima Kylian Mbappe, bado utaona ile natural talent ya Ronaldinho ilikuwa inazungumza jambo zito kwenye temu ya class kuliko unavyozungumza Kylian Mbappe. Ukichukua Galactico point ya waliokuwa wanaifanya Madrid kwenye kukusanya Galacticos, sijui hata chukua tu ile kina Figo ukaiweka hapo, alafu kachukua Madrid ya sasa hivi, inakukatalia kwamba sio ile ambayo tunaifikiria. So kila kizazi kina ubora wake, lakini ukilinganisha ubora wa vizazi kwa vizazi, kizazi hiki kina Kinaendeshwa zaidi kama vile kwenye mfumo wa mashine kuliko nature. So mimi nafikiri kwa mpira wa sasa hivi unahitaji washambuliaji ambao wana uchu, wana uhatari. Kufunga ni sanaa, na sanaa ambayo mwalimu hawezi akakufundisha wakati unataka kufunga.
Yes.
Anakufundisha wakati wa mazoezi namna gani ya kusimama kufanya hivyo. Mabululu anayo hiyo sanaa ya kuweza kufanyaje? Kufunga.
Kufunga.
So ukitaka kucheza naye mkatie huduma, utakuwa umemaliza kila kitu. Nilikuwa nasema dunia inapitia changamoto ya washambuliaji. Sasa hivi tunamzungumzia sijui Lewandowski, yani ndio unaona kama Harry Kane, unaweka kwamba hawa ni ma center forward wanaweza kupatia kitu.
Yes. Yeah.
Vinginevyo ukichukua hao ukarudi tu miaka ya nyuma kidogo ukaanza kuwatafuta kina Cristiano Ronaldo hao ambao mpaka sasa hivi anasumbua kwenye rekodi na umri umeshasogea, unagundua gap lililopo kati ya ubora alionao Ronaldo pamoja na wengine, au pengine mtu kama Lionel Messi alionao na wengine.
Yes. Na wengine.
So Afrika ukiangalia Mabululu wanaingia kwenye kundi labda namba B au C la washambuliaji hatari.
Okay.
Ukiwaweka kwenye washambuliaji hatari sasa hivi unawazungumza Afrika, wale ambao wanasema yes, hawa ni muda wote wanakufunga, huwezi kuondoa kina Peter Shalulile, huwezi kuondoa watu kama kina Fiston Mayele ambao wanathibitisha ubora.
Yes.
Hata Ahli wana struggle kuwa na yule mshambuliaji wanasema pase hivi. Ubora wao unatoka kwenye viungo wa washambuliaji na wala sio center forward au mastriker kwa 100%.
Forward.
So Afrika inahangaika na hiyo na iko kitu. Yani unapata shida kujua huyu mshambuliaji ninaweza nikambebesha timu kwenye migongo yake na akakupa. So Mabululu anakuja kama kutaka kuingia kwenye ananusa hivi daraja walionalo kina Mayele na kina Shalulile, lakini nazungumzia current form, lakini bado hakupi hiyo kwamba umwamini moja kwa, lakini bado ni mshambuliaji hatari sana unapokutana naye.
Yes. Yeah. Hatari. Yes.
Naam.
Tumalize na hili. Nataka backline kwa maana 2, 3, 4 na 5
Kwenye mchezo dhidi ya
dhidi ya Al Ahli Tripoli.
nyumbani au ugenini?
Kwa kuwa anaanza kutoka, tuanzie na ugenini. Tutakachokiona huko tutakuja kuzungumza kuhusu nyumbani.
Kwa kuwa wanatoka back four inaenda vile vile tu kwa wakongwe pembeni.
Yes.
No, kwa kuwa wanatoka Simba kwa maana ugenini.
Yes. Ugenini, yes.
Kijiri, Shabalala. Hapa katikati Shemalon pamoja na Shemu Karabu. Naam.
Golini
Pimpin Kamara.
ile save moja imrudishi Manula.
Hapana, bado. Si ni mchezaji wa daraja la juu, lakini kwa consistency ya Pimpin Kamara bado mimi nampa nafasi Pimpin Kamara.
Yes. Brother, shukran sana.
Karibu.
Yes, ni brother Geoffrey Mwamnyanyi, tulikuwa tukizungumza kuhusiana na kile ambacho tunasubiri kukiona mchezo wa CAF Confederation Cup Al Ahli Tripoli dhidi ya Simba Sports Club. Ni namna gani Augustine Mabululu wanaweza kumzuia, lakini yeye brother amesema Simba hawaendi kucheza na Mabululu bali wanaenda kucheza na Al Ahli Tripoli. Lakini kabla hujamfikiria yeye Mabululu, anza kufikiria yule ambaye anafanya Mabululu awe bora. Kauli hii aliongea Erling Haaland akasema kwamba nyuma mafanikio yake yupo Kevin De Bruyne, na hiki ndicho ambacho amekizungumza brother Geoffrey Mwamnyanyi. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni Brian James.